Fungua malango ya baraka juu ya maisha yako, kazi yako, elimu yako, shughuli zako, biashara yako na huduma yako, kuepuka roho ya kiburi. Wakati Yesu ananipa haya mambo, aliniambia fundisha kwa ujasiri. Fundisha kwa ujasiri. Kwa kuwa hivi ndivyo vitu vimeliharibu kanisa langu duniani. Hivi mnajiulizaga kwa nini makanisa ya Katoliki yamestawi? Mwae kujiuliza? Mwae kujiuliza? Makanisa ya Katoliki kwa nini yamestawi? Kule kila mtu amenyoka. Kwanza hawezi kutoka nje mpaka atembee kidogo aje mbele, afanye hivi kwa padri. Sema amen. Sema amen. Sema amina tena. Kule huwezi kukuta kuna mshirika anamsema mchungaji wake. Uliwahi kukuta kuna muumini yote wa Roman Catholic anasema paroko, anamsema padri? Lakini kwenye makanisa yetu ya kiroho anakuchambua kama karanga, anakugeuza, anakubandika, anakubandua. Akikumaliza hapo umekwisha. Moyo wa kiburi. Kwa sababu ya mafanikio, wengi wakifanikiwa roho ya kiburi inajaa ndani yao. Wengi wakiinuliwa kwenye huduma anainuka na roho ya kiburi, na huduma nazo zinakufa. Maana kiburi ni roho ya shetani. Naomba mnisikilize leo. Hii kiburi ni sumu anayotumia shetani kuwa vipawa, kuwa karama. Jana nimewashuhudia kidogo yule binti yangu ambaye alikatwa zile nyama kwa sababu ya kutokuwa mtii, lakini kwa moyo wa kiburi hataki kunisikiliza. Bwana asifiwe sana. Wakamkata yale manyama mpaka leo, huu ni mwaka wa 6, sauti yake haijawahi kurudi tena. Amebakia na ile tu, Bwana asifiwe jamani, Bwana asifiwe wapendwa. Kwa nini? Alichezea kipawa. Kuna watu wana kiburi, akiona na hubiri kuliko mchungaji wake, kiburi kinainuka. Akiweza kuhubiri mahali watu wakashangilia, harudishi utukufu kwa Yesu, anainua utukufu wote anajipa yeye. Na unashangaa hata akitembea mitaani, kanisani alishatengeneza kakundi, anawaambia unajua mimi Mungu ananitumia sana. Mimi unajua mimi najua kuhubiri sana. Mimi namzidi mpaka mchungaji wangu. Nataka nikwambie hivi, Mungu akikuinua akakutumia, usipande kiburi, endelea kushuka, endelea kunyenyekea ili uendelee kukwezwa na kubarikiwa. Hebu sema amen. Sijasikia sauti, sema amina. Kamata mkono wa jirani yako haraka haraka, mwambie kama unataka kufika mbali, epuka roho ya kiburi. Mwambie tena, epuka roho ya madharau kwa mchungaji na kwa viongozi wengine na kwa watu wengine. Mwambie kataa kiburi kwa jina la Yesu. Hata ungepewa pesa nyingi ukawa na biashara kubwa, endelea kushuka. Unamiliki milioni 2, endelea kushuka, Bwana kupeleke 5. Ukifika milioni 5, endelea kushuka, Mungu akupeleke 10. Ukifika 10, endelea kupondeka, kunyenyekea, ufike milioni 30. Ukifika 30, nyenyekea tu, maana kiwango chako cha unyenyekevu sio na kiburi, ndio kiwango chako cha kuinuliwa na Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu sema kwa nguvu amen. Sema tena kwa nguvu amen. Kiburi kimeua wamama wengi. Kiburi kimeua wanakwaya wengi. Kiburi kimeua watumishi wengi, wainjilisti wengi. Alipoona tu anajua kuhubiri, kufanyaje, unashangaa kanisani hata amwagi mchungaji wake. Huyo mimi ni mwinjilisti. Mwinjilisti gani usiye na adabu?
Na ndio maana leo sasa unashangaa watumishi kidogo kidogo polepole wanafanyaje? Wanapotea. Watumishi wa Mungu ni walikuwa ni hawa waliokuwa washirika kwa wachungaji wao. Hawa walikuwa washirika kwa nani? Wengine mlikuwa wazee wa kanisa, si ndio? Leo Mungu amewainua kwa wachungaji. Kwa nini Mungu amewainua kwa wachungaji? Mlipokuwa wazee wa kanisa, hamkuinua kiburi juu ya baba yenu wa kiroho na kufundisha vitu vikubwa. Hebu sema amen. Unaona hawa wazee wa kanisa hawa, hapa ndani ya hawa tutapata wachungaji kesho. Mnanisikia eh? Tutapata wachungaji, lakini wale wachungaji tutakaowapata hawa ni wale ambao hawatainua roho ya kiburi kwa baba yao wa kiroho. Ngoja nikupe ushuhuda. Nikupe ushuhuda. Nikaalikwa kwenda kuhubiri Lusaka, Zambia. Nimehubiri. Baadaye likawa kuna kongamano la uhubiri wa Afrika, wanakutanika pale Botswana. Sasa wakati nahubiri pale, yule mwenyeji wangu akaniambia hivi, ndugu, tulivyokurusha kwenye mitandao, wale wanaoandaa lile kongamano Botswana wameona wakakupenda, wamesema wanaomba na wewe uwe miongoni mwa wahubiri utakaowakilisha Tanzania pale Botswana. Sema amen. Sema amina wewe ambaye hujasema. Naomba tuheshimiane. Sema amina wote kwa jina la Yesu. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Uwe mhubiri. Nikamwambia ratiba yangu inakataa, akasema tafadhali ongea nao hawa hapa. Nikaongea nao. Wakasema tumeona, tumefuatilia. Pasa uje unaandalia mkutano wa injili hapa. Nije nishuke kiangazi moja hapa. Wangapi mnasema nije kwenye mkutano tena? Haleluya. Mtatoa hela za michango za kugharamia mkutano? Wanaosema tutafanya, nyosha mkono nione. Yaani hata tukitoa 10,000 10,000 tu, tukitoa wote hapa inatosha kugharamia mkutano. Si ni kweli? Mnaniahidi mtatoa? Haya. Sasa nilipofika kule Botswana kuna mahubiri. Yaani nikishika mic hivi unasikia ardhi inaitika abe. Wakapanga ratiba. Kamanda niko pale. Wakaanza kuhubiri. Yaani nikasema Mungu, nachomokea wapi hapa? Yesu hapa. Unajua unaweza ukasema mimi ni mhubiri kwa kiburi chako. Ni kwa sababu hujaona wahubiri. Kweli kabisa. Ni kwa sababu hujaona wahubiri. Unajigamba. Jana niwahi kuambia, nikamwambia unakuta mwinjilisti mwingine, yani hajawahi vuka Mbeya toka amehubiri kuwa mhubiri. Hajawahi vuka wapi? Sasa siku akifika pale nani? Uyole. Hajavuka hapo Mbeya. Lakini kiburi, haongozeki, haonyeki. Na wachungaji wako hapa wanajua kuna watu wanawatesa mioyo, wanatamani kukutengeneza uje umfae Mungu baadaye, lakini moyo wa kiburi hukubali, hukemewi, huonywi. Na Biblia inamwelekeza mchungaji kuonya, kukemea na kukaripiwa. Wengi wakikaripiwa wakaonywa na mchungaji, mimi nahama na kanisa natoka, nenda. Usilete mchezo kwa Yesu ana. Wewe unaondoka wewe, siku hiyo Mungu analeta watano. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie acha hiyo roho kwa jina la Yesu. Mwambie kubali kuonywa ili ufike mbali. Sema haleluya. Mtoto mzuri kwenye familia ni yule anayesikiliza maonyo ya baba na nani? Na mama. Huyo ndio mtoto atafanikiwa kesho. Lakini yule mtoto mkaidi, mgomvi, asiyesikia, haelewi, wazazi wanasema hasikii, huyo anaishia kuzalia nyumbani. Kibaka huyo. Hasikii. Bwana asifiwe. Moyo kiburi kimeshamjaa. Mimi najua kuimba vizuri, mchungaji ataniambia nini?
Nilienda kanisa moja, watumishi wa Mungu pale Dar es Salaam. Kumbe kuna mwinjilisti mmoja wa taifa yuko pale, lakini ni mshirika, sio mchungaji. Yule mwinjilisti anavyomtesa mchungaji utalia. Kisa tu mimi mwinjilisti wa taifa. Kwani kuwa mwinjilisti wa taifa ni nini? Kuna watu ni wainjilisti wa taifa hajawahi kuhubiri hata mkutano, lakini hata anajiita mwinjilisti wa nini? Naongea na watu hapa. Kwa yule mchungaji, yule mwinjilisti wa taifa anamsumbua mchungaji kanisani, kiburi kimejaa, hamwagi anapoenda kuhubiri mahali. Na mimi najiulizaga, kama huwezi kutafuta kibali kwa baba yako wa kiroho, unaenda na mafuta gani? Kwa sababu mimi nachoelewa ni hiki hapa, sijui kama wenzangu mnaelewaje, lakini kama kweli neno la Mungu halijipimi, halijipingi, nenda kamuulize Joshua alivyokaa na Musa. Alikuwa mpole, alikuwa mnyenyekevu kwa Musa, na ndiposa wakati Musa amekufa, Mungu anamtokea Joshua, anamwambia Joshua mwana wa Nuni, akasema mimi hapa. Akamwambia Musa mtumishi wangu amekufa. Joshua hakujua. Sasa nakupa wewe kijiti cha baba yako. Kwa nini? Kwa sababu hujawa kichomi kwake, hujawa mtu usiyemwelewa, hujawa mwenye kiburi kwake. Nakupa wewe watu hawa, utembee pamoja nao, uwavushe watu hawa mpaka nchi ya Kanaani. Anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na baba yako Musa, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena nisikie. Amina hiyo ni ndogo. Sema amina, amina, amina. Haleluya. Angalia Joshua anapewa mafuta ya baba yake. Wakati Musa anataka kufa, alijua yuko Joshua ambaye hana moyo wa kiburi. Huyu ndiye anaweza ongoza hawa watu. Anamwambia hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha. Hapata kuwa. Lakini siri ilikuwa ni nini? Siri ya Mungu kumchagua Joshua awaongoze Israeli ilikuwa ni nini? Hakuwa na kiburi kwa baba yake wa kiroho. Naongea na watu hapa. Kanisa, naongea na watu hapa. Kanisa, naongea na watu hapa. Sema amen. Ongeza amina kubwa tena. Ongeza amina tena. Kwa nikamkuta pale, yani mtu hajali, haheshimu, yani anajiita mwinjilisti wa taifa yule baba yule. Nikashangaa. Hajali, haagi baba yake wa kiroho, hawezi kumwambia baba ninasafiri, naomba niombee ninaenda. Hawezi kuaga, hawezi kuaga. Siku moja baba yake ameshamuonya, ameshamkemea, ameshamkaribia, jamaa hasikii tu. Anasema mimi nina kipawa changu bwana, na kipawa changu hujanipa wewe. Alimjibu hivyo mchungaji wake. Akapata safari ya kwenda kuhubiri mahali amealikwa. Ngoja niwaambie, hata kama ungealikwa usiinuke juu ya baba yako. Ni vizuri kwenda kuomba kibali. Baba, ninasafiri, nimepata mwaliko mahali. Tena sio kwenda kuaga. Mtu asiye na kiburi anafika mbele ya baba yake anapiga nini? Magoti. Baba, mimi nasafiri, nimepata mwaliko kutoka Mwanza. Sasa ninaomba kibali chako niende. Baba akisema mwanangu nenda kwa amani, nenda. Baba akisema mwanangu tuna mambo ya kufanya, sitaki mwanangu yote atoke hapa, acha. Yule jamaa alivyoomba kibali, babake akamwambia usiende Dar es Salaam hapo, usiende. Moyo wa kiburi. Umesikia mwanangu, usiende. Tuna mgeni kanisani hapa, nataka wote muwepo, tuna semina. Anakuja kamanda Bonge hapa kufanya semina. Wewe jamaa katoka pale amekubali, sawa baba. Kesho alfajiri akachukua begi, akachukua viatu kwenye gari. Nini? Safari. Mungu sio Abdalla. Mungu sio nini? Waangalieni watu wote mlionao hapa kanisani. Na kama sio hapa kanisani, kule kwenye tawi mnakotokea nyinyi wenye matawi mliokuja hapa. Angalia watu wote wanaofanikiwa ni wale wanaoheshimu maelekezo ya baba wa kiroho. Hawana roho ya kiburi. Naongea na watu hapa. Shetani amezimwaga hizo roho Ili waimbaji nao wajawe na hiyo. Nakuta mwimbaji mwingine anasali makanisa 6 kwa siku. Kiburi tu. Anakuja kama hapa anafika, nimekuja kuimba hapa, nimekuja kuimba hapa. Mnampa kanani kawimbo. Tena nawaambia nipeni mapema mapema, nina haraka, kuna mahali naenda. Usimpe. Huyo ni kibaka. Hujanielewa eh? Sema amen. Kanisa sema amina. Mimi nilihubiri pale Dar es Salaam kanisa moja juzi juzi tu, kama wiki 3 zimepita. Kule Mbezi akaja mama moja anajiletesha katoto ili waimbe. Kafika pale akamwambia naomba niimbe tu haraka haraka niondoke. Kumbe anategaga mitego ya kuimba, pewe mtoto apewe hela. Akishapewa hela hao hawasikilizi kwaya zingine, hawasikilizi mahubiri, hawasikilizi ibada. Rafiki, hey, alipomaliza kuimba na mimi nampimia tu. Nampimia. Maliza kuimba hivi wamempa sio 5,000 5 zilikuwa 3, sio 1,000 1, elfu ngapi. Wanamaliza yani kale katoto kanamaliza kuimba tu, kakaenda kwa mama yake, mama yake akainuka. Nikamwambia Shemasi, kamwambia rudishe hela zetu hapa. Bwana asifiwe sana. Shemasi alienda kurudisha. Kamwambia yani mchungaji amesema bonge. Wewe bwana wewe chungwa tu na hawa wachungaji wa pole, sio bonge. Mimi najua kule nimetoka eti. Semeni amen. Msiwadharau kwa sababu ya upole wao. Amina. Semeni amina mpaka kule nyuma. Amina. Amina. Sasa yule jamaa alipopanda gari kuondoka kwenda kuhubiri mahali, hajafika hata kule alikuwa anaenda, yuko bado kwenye pikipiki anaenda kupanda gari. Yaani hata kwenye basi kwenye hajaenda, hajafika. Ile pikipiki alikuwa amepanda kumpeleka stendi, ikapigwa na gari nyuma. Boom! Jamaa pale pale gari iliyokuwa nyuma ikasaga kichwa. Akafia hapo. Moyo wa kiburi. Nilizungumza jana kidogo nikasema shetani alikuwa malaika mkuu mbinguni. Na huyo mnayemsikia shetani hakuwahi kuzini, hakuwahi kunywa pombe, hakuwahi kuvuta sigara. Mnanielewa? Hakuwahi kuwa mchungaji. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Sio mchungaji, mwizi. Hakuwahi. Hakuwahi kuvuta ugoro. Hakuwahi kutukana mtu. Hakuwahi kuwa kibaka. Ila kosa lake, dhambi yake iliyomtoa kwenye umalaika mkuu, kiburi. Kiburi kilipojaa, akaona vile Mungu amempa neema, akinyanyua mabawa yake namna hii, mziki unapigwa wa hatari. Akaona malaika aliyopewa na Mungu, wale malaika, wale theluthi ya malaika wako hapo wanamnyenyekea, wanamwinamia na yeye tayari kiburi kikaota ndani yake. Ndio dhambi yake. Ndio kilichomfukuza hapa. Akataka kuanza kupambana na Mungu aliyemuumba, aliyemweka, aliyempa enzi, aliyempa mziki, aliyempa mabawa, aliyempa kiti kizuri. Akaanza ile roho ya unyenyekevu ikapotea, roho ya kiburi kaota. Akawashawishi wa malaika, akatengeneza uasi juu ya Mungu. Akasema tutainuka twende. Wakajipanga, wakasema tuinuke sasa, twende tukampige Mungu. Kwa roho ya kiburi hakuhesabu yale Mungu amefanya kwake, hakuhesabu ile heshima Mungu amempatia, hakuhesabu. Na hiki ndicho kinaangusha watu wengi makanisani. Wanakuwa na viburi, hawahesabu mchango wa wazazi wao wa kiroho kwenye huduma mlizo nazo, hawahesabu. Biblia inasemaje? Mungu akapigana nao, akaushusha mpaka wapi? Chini. Ndio tu majini unasikia, tu mapepo, tu nini, ndio tu malaika tungine. Halafu lenyewe ndio hilo ni shetani. Moyo wa kiburi ni mbaya. Hebu sema amen. Rudia kwa nguvu, sema amina vizuri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na hapo ndipo mahali wanafika na mahali nasema, kama wewe ni mwinjilisti, acha kiburi. Kama wewe ni mwimbaji, acha. Kama wewe ni mwombaji, acha.
Kiburi. Hutafika mbali. Kuna watu wamebarikiwa dunia hii, lakini ukikutana naye unaweza kumkanyaga. Alivyoshuka, alivyopondeka, alivyonyenyekea. Jamani, Yesu asifiwe. Pasaka oye. Pasaka oye. Haleluya. Kanisa, haleluya. Huyo ni mwenye kiburi wa pili. Wa kwanza ni yule aliyekatwa nini? Nyama mapuani, akaisha sauti kwa sababu ya moyo wa kutokutii na nini? Na kiburi. Sasa huyu wa pili naye ameenda kusafiri, amekanyagwa na gari, amefanyaje? Amekufa. Wainjilisti mlioko hapa, ukipata mwaliko mahali usiende bila kibali cha baba yako. Amina hazipo eh? Amina hazipo eh? Semeni amina wote nisikie kwa jina la Yesu. Nazungumza na wale ambao wanatamani kesho wawe viwango vya juu zaidi. Hawa ndio nazungumza nao. Wale ambao wanawaza kuwa wa kawaida. Mimi sina shida na wewe. Endelea na hayo. Unataka kuferi mitihani, endelea na kiburi kwa walimu wako. Ukitaka kufanikiwa kwenye ndoa, mama, endelea na kushuka na kunyenyekea. Kushuka sio ujinga. Sema amina vizuri. Kanisa, sema amina vizuri. Unataka kuharibikiwa kwenye ndoa, jaza moyo wa kiburi. Wewe chungamanishe na wanawake wajinga walioshindwa maisha, walioshindwa kutunza ndoa zao, walishaachika. Wewe ndio umekaa kwenye ndoa, unachungamanisha na walioachika. Wewe hutafika mbali. Mimi shoga yangu ni huyu, ameshaachika mara mbili. Ndio shoga yako. Atakusaidia nini huyu? Eh? Sema amen. Sema amen. Haleluya. Tunawaambia watu njoni kwenye kipindi cha wamama, hawaji. Ila kwa mashoga wanae. Huyo huyo ambaye haji kwenye kipindi cha wamama, kwenye idara ya wamama, ndo hajui kupika mboga, hajui kupika wali, hajui kupika ugali. Huyo huyo na ameolewa na watoto wawili. Anataka mwanaume anakula tu. Kula tu mume wangu. Nani yale hayo madumburu dumburu na dumbura dumbura? Nani yale? Sema amen. Unakuta mtu hajui kupika. Mama hajui kupika kwa sababu hahudhurii kwa wanani? Kwa wamama. Hajui kupika chapati. Akikupikia chapati na mapembe kuliko ya shetani. Mwambie njoo mama, njoo tuwafundishe. Kama haleluya. Semeni amina vizuri. Semeni amina vizuri. Au mimi mume wangu atakula tu vyovyote nitakavyompikia, si ananipenda, sio bonge. Mimi unilishe ovyo ovyo. Hili linaitwa hekalu la Mungu. Lazima nililishe vizuri ili kesho niwe na nguvu za kuhubiri nini? Injili. Eh? Unakuta dagaa za 1000, mchuzi majagi mawili. Nani anataka huo toporo toporo huo? Sema amina, Yesu afurahie. Sema amina, Yesu afurahie. Sema amina, Yesu afurahie. Wamama, acheni kiburi. Husulieni kwenye idara za wamama. Jumapili viongozi wanasema wamama wote mbaki. Unashangaa wamama ndio wa kwanza kutoka nje, wanaume wanakuwa wa mwisho. Unauliza wewe ni mama? Eh. Unavaa sketi? Eh. Na blouse? Eh. Unaenda wapi sasa? Mwenyekiti amesema tubaki. Ila kiburi. Hajawahi kubaki kwenye idara. Wanawake wote mshikane mikono. Wanawake wote mshikane mikono. Mwambie kama wewe hubakiki wewe kwenye idara ya wamama. Mwambie acha kiburi na madharau. Heshimu viongozi. Sema amen. Sema amen. Sema amina tena. Haleluya. Hudhuria. Fundishwe kuvaa. Wamama kuna wanafundishaga mambo mengi eti wamama. Mpaka na kupika wanafundisha. Sasa kuna mboga ya mwanamke mwingine ukienda kuila, ye. Yaani unakuta dagaa kwanza kichwa kimeinuka hapa, kingine hapa, kingine hapa. Yaani vyote vinakuangalia hivi kama shetani yuko. Unaanzaje kula sasa? Macho ya dagaa na kuangalia yote hivi.
Nyanya iko kule, kitunguu kiko kule, hoho iko kule, yani ni vuruga vuruga. Kimaliza kula, mtu anakulazimisha nikupe maji ya kunywa. Nimekula nini? Hivi aliyekula vizuri anaambiwa nikupe maji ya kunywa? Unayaomba mwenyewe. Sema amina. Hata kama ni dagaa hizo hizo, kaa chini, pika vizuri. Hebu sema amina. Mnakwaza. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mwingine hajui kuunga mboga. Akifika tu saa ya kupika ni kumwaga mafuta, anachukua nyanya katikati ni kupyonyoreramo tu na mkono pya. Sasa hivi vitu kisha vivuruga hivi vinaleta kichefuchefu. Tatizo kiburi. Hebu sema kiburi. Sema amina vizuri. Mithali sura 6 mstari 16. Mithali 6:16. Ukiona wachungaji waliofanikiwa, washirika waliofanikiwa, waimbaji waliofanikiwa, nini? Wanapraise waliofanikiwa, wamama waliofanikiwa, wababa waliofanikiwa kiroho na kimwili, ni watu ambao wamejiepusha na roho ya nini? Ya kiburi. Hiyo roho ni mbaya sana na imeua vipawa vingi. Na moja ya maombi nimemwambia Bwana, niondolee roho ya kiburi. Hata ungeniinuaje, roho ya kiburi hapana. Kwa nini? Natamani kufika mbali. Nataka kwenda, sema tena, nataka kwenda. Haleluya. Nirudi kule kwanza Botswana. Nilipofika wakati sasa ndio zamu yangu inakaribia. Tumepangwa kesho tunahubiri, mimi na katoto kengine hivi kama miaka kama 7 hivi, 6 7 hivi. Kako hivi. Nimekwambiaje? Ukijisifu wewe ni mhubiri, hujaona mhubiri. Ndio maana Mungu akikutumia, shuka tu. Nyenyekea tu, acha kiburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepangwa wanne kwa siku ya hiyo iliyokuwa inafuata. Sasa mimi natakiwa nifate haka katoto. Nikasema haka mimi nitatoa knockout tu. Haka kweli katanizidi. Walikuwa nipanga nako haka. We, hujaona. Kalipopewa mic ndo nilipokuja kujua usijisifu kabla hujasifiwa. Mnanisikia anachosema hapo? Acha kujitafutia masifa. Mimi huwa nawashangaa watu kanisani. Eti mpaka anatengeneza magurupu, makundi kanisani. Ya nini? Unataka kutengeneza makundi kanisani, kafungue lako. Kama unafikiri uchungaji ni kitu chepesi, nenda kafungue. Kawe mchungaji na wewe. Waulize kibado wanachokutana nao hawa wazee hapo. Mnamuonaje mchungaji? Kafungue lako. Mimi sitaki kuongozwa na mchungaji. Nenda. Toa kiwingu hapo. Nasema toa kiwingu kanisani kwenu hapo. Kuna mtu hajasikia. Nasema toa kiwingu kanisani. Nasema toa giza hapo kanisani. Nasema toa giza pale kanisani. Haleluya. Shirika mzuri ni yule anayeongozwa. Mhubiri mzuri ni yule anayekubali kukemewa. Haleluya. Ukiambiwa nenda, nenda. Ukiambiwa kaa, kaa. Bas. Utainuliwa na Mungu mpaka kila mtu atakuwa anasema una dawa. Kumbe huna dawa. Dawa yako ni nini? Unyenyekevu na huna kiburi ndani yako. Unamtii mchungaji wako vizuri sana. Sema amen. Kanisa sema amina. Haleluya. Huduma zenu zitapanda mpaka mtafika mbali. Vipawa vyenu vitainuka sana. Sema haleluya. Kwa nini huna moyo wa nini? Wa kiburi. Mungu hafanyi kazi na wenye moyo wa kiburi. Hawezi, kwa sababu anaijua hiyo roho ni roho ya shetani. Hawezi kukaa na wainjilisti wenye viburi. Tena mbaya zaidi, unakuwa na kiburi kwa baba yako wa nini? Wa kiroho. Hawezi kuwa na watu ambao wenye kiburi Mungu akawainua sana. Hapana. Mungu, nitawafundisha kwa mbele.
Mungu anaangalia wanyenyekevu na watii na wasiokuwa na roho ya nini? Semeni wote. Sema kiburi. Sema kwa jina la Yesu. Nyosha mkono hivi, sema kwa jina la Yesu. Wewe roho ya kiburi unayeota ndani yangu, sema toka. Unanisababisha siwaheshimu viongozi wa idara, viongozi wa kwaya, viongozi wa wamama, viongozi wa wababa. Sema kwa jina la Yesu, unanifanya siwaheshimu wachungaji, siheshimu wazee wa kanisa. Sema roho ya kiburi toka kwa jina la Yesu. Haya, mpigie Yesu makofi.